Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Nyaunyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Channel hii tunajifunza mambo ya software, hardware na tiba za kisunna. Vile vile historia mbalimbali zinapatikana kwenye channel yetu hii. Tafadhali kama ni mgeni mpya, subscribe na kulike na kushare pia, na kama subscribe basi like na kucomment kwenye channel yetu hii. Leo ni mwendelezo wa kitabu chetu ambacho kinazungumza Badilika, Mwisho Dunia Unakuja. Sehemu ya kwanza tuliishia pale niliposema Big Crunch is one possible scenario for ultimate fate of the universe, which is a matrix expansion of space ritually reverse in the universe collapse ultimately ends as a black hole. Tafsiri tukasema msagiko mkubwa wa dunia ni moja ya mfuatano wa matukio yaliyo ya hakika ya kuangamia kwa dunia ambapo utatanuka wa anga na dunia hatimaye utarudi kinyume nyume na dunia itabomoka bomoka tena na kuishia kuwa kila kitu kupoteza uwezo wake. Nitawekea na picha mfano wake juu ya hayo ninayozungumza hapo. Tunaendelea hapo ndipo tulipoishia sehemu ya kwanza. Tunaenda sehemu ya pili. Hapana kitu kilichoelezwa na maelezo ya kisayansi kilichotambulika kwa jina la black hole. Kina maelezo yafuatayo: Region of space packed with so much matter that its own gravity prevent anything from escaping, even a ray of the light. Light black hole can happen when massive stars run out of the fuel and collapse under their own weight, creating such strong gravity that they disappear from view. Tafsiri: eneo katika anga lililoshehenezwa na vitu vingi sana kiasi ya kwamba mvutano wake mwenyewe unazuia kitu chochote kushindwa kutoka katika eneo hilo, hata mwale wa mwanga. Hali hii inaweza ikatokea wakati wa nyota nyingi katika anga zitakapopoteza nguvu za kupandisha nishati full na kuangamia kutokana na uzito wake, hivyo basi kutengeneza mvutano mkubwa ambao utafanya nyota hizo kutoweka. Kwa ufupi, hii ni hali ya sayansi: nyota, jua na mwezi kushindwa kutoa nishati ya mwangaza na kushindwa kujiendesha black hole. Kuhusu tukio hilo la black hole, rejea pia Qur'ani 77 aya 7 na 9, innama tu'aduna lawaqi' fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat. Hakika si vinginevyo mnayo ahidiwa ni yenye kutokea pindi nyota zitakapofutwa mwangaza wake na pindi mbingu zitakapopasuliwa. Furijat, kama ilivyokuwa katika Qur'ani aya 9 sura 77 inazaa neno faraja, ambao faraja ni tundu. Kwa maana hiyo kuzimika mwangaza wa nyota ya mbingu kupasuka kutoa matundu inaakisi neno black hole, yaani pindi nyota zitakapozima mwangaza wake, matokeo yake ni giza jeusi. Vile vile katika kuweka wazi zaidi maana ya Big Crunch, msagiko mkubwa kama ilivyokusudiwa katika sayansi, rejea kamusi maarufu ijulikanayo kama American Heritage Dictionary. Wamefasiri neno Big Crunch kwa kusema a model of the future of the universe in which it stops, it expands and ultimately collapses on itself due to the force of gravity of its constituent parts. Tafsiri: Ni zana inayohusu hatima ya dunia ambapo itashindwa, itasimama, kutanuka na hatimaye itaangamia kutokana na nguvu ya mvutano wa vitu vilivyomo ndani yake. Nitawekea na mfano wa Big Crunch ilivyo hapo, nitawekea na mfano wa Big Crunch ilivyo hapo. Vile vile ubomokaji wa dunia katika hoja za Kiislamu. Ukizipitia zana hizo za sayansi kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya kisayansi, ni wazi kwamba kuna wajibu mkubwa wa kutoa mwelekeo wa Kiislamu kuhusu hoja hizo. Ama kwa hakika maelezo yote yaliyotolewa na wanasayansi hayana mgogoro na elimu ya Kiislamu, kwani yote kwa pamoja kama ilivyoelezwa yapo katika aya mbalimbali za Qur'ani na hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, neno Big Crunch, neno crunch limefasiriwa kusema ni a loud, muffling, grinding so like that of something hard of metal being crushed, yani sauti itokanayo na kitu kinachosagwa, ima kigumu au chenye asili ya kioo au ni kama sauti ya kitu chenye kutafunwa tafunwa. Hivyo basi neno Big Crunch ni sauti kubwa ya kusagika sagika au kugongana gongana kwa vitu mbalimbali, kama msagiko wa meno na kitu kinachotafunwa, yaani msagiko mfano wa meno na kitu kinachotafunwa. Maana hiyo ya kisayansi si ngeni katika Qur'ani, kwani imeelezwa katika Qur'ani 101 aya ya kwanza na aya ya 5. Al-qari'at mal-qari'at wama adraka mal-qari'at yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Tafsiri ni nini? Ni nini msiba ugonganao nyayo, yani nyoyo? Ni lipi lililo kujuza wewe ni nini huo msiba ugongao nyoyo? Ni ule ugongao nyoyo siku watakapokuwa watu kama panzi wenye kutawanyika, na milima itakuwa kama sufi zilizotawanywa, na milima itakuwa kama sufi zilizotawanywa. Neno Qur'ani katika lugha ni kitu chenye kugonga, na kiama kimeitwa Qaria kutokana na msagiko mkubwa utakaotokea siku ya Kiyama wakati dunia ikibomoka bomoka. Kiasi nyoyo za watu zitafadhaika sana kutokana na hilo tukio kubwa ambalo katika sayansi limeitwa Big Crunch. Na maana hapa tumepata jambo, maana Big Crunch yani tukio kubwa au mkusanyiko, yani msagiko wa vitu vikubwa. Ni mfano wa kusaga kutumia meno kwa kile unachokichakua ndani ya mdomo wako. Huu ni mfano, lakini haitofanania na hicho, maana hicho ni kitu kizito zaidi. Msagiko, Big Crunch. Vile vile neno hili Big Crunch kama ilivyo imeelezwa katika Qur'ani 79 aya 34 na 39, iza jaat tamatul kubra yawma yatazakkaru insanu ma sa'a wa burzatul jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Basi itakapofika hilo balaa kubwa, siku ambayo mtu atakumbuka aliyoyafanya, na jahanamu itadhihirishwa kwa mwenye kuona. Basi ama yule aliyezidi ujeuri na akakhiari maisha ya dunia, kwa hakika jahannam ndiyo makazi yake. Kwa hitimisho la maelezo hayo ya sayansi, na pia rejea Qur'ani 55 hadi 26 kwa aya 27, kulu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilioko juu yake juu ya ardhi kitatoweka na itabakia dhati ya Mola wako mwenye utukufu na ukarimu. Ukirudi nyuma katika maelezo ya kisayansi, kuna dhana inayohusu anga kutanuka, ambapo Utanukaji huo utafikia mwisho na hatimaye dunia itaangamia. Imani hii ya kisayansi si jambo geni katika Uislamu, kwani imeelezwa katika Qur'ani 55:47. Wasamaa bainainaha wasamaa bainainaha wasamaa banainaha biaidi wa inna lamusiun, na mbingu tumezijenga kwa uwezo wetu, hakika sisi ni wenye kuzitanua. Wasamaa banainaha biaidi wa inna lamusiun, na mbingu tumezijenga kwa uwezo wetu na hakika sisi ni wenye kuzitanua. Inaaminika kwamba utanukaji huu wa mbingu utafikia mwisho kama tulivyoona, lakini kwa kuzidi kuthibitisha na kuweka wazi, ni vyema niongezee maelezo yafuatayo ya kisayansi. Wanasayansi ya anga wanasema, when the mass of universe has reached a surface level of expansion, this expansion will come to an end because of gravity causing the universe to collapse on itself. Tafsiri: wakati uzito wa dunia utakapofika kiwango cha juu cha utanukaji, utanukaji huo utafikia mwisho kwa sababu ya mvutano utakaosababisha dunia kubomoka yenyewe. Tazama Current Observation Constraint on Cosmic Dawn za Clement Elinda na mwaka 2004 mwaka 2006 ndivyo alivyoandika hapa. Anasema Waislamu tunajifunza nini katika zana ya utanukaji wa anga? Katika zana hii ya utanukaji wa anga kuna jambo kubwa la kujifunza, nalo ni kuhusu utukufu wa Qur'ani, kwani wanasayansi wamejua zana hii katika miaka ya karibuni. Mwaka 1922 mwana sayansi wa Kirusi anayeitwa Alexander Friedmann 1888 na 1925 ndiye alianzisha zana hii ya utanukaji wa dunia, akafuatiwa na Georges Lemaitre 1899 na 1966 ambaye ni Belgiji. Baada ya hapo zana hiyo ilikuja kukamilishwa na mwanasayansi wa Kimarekani aitwaye Edwin Powell Hubble 1889 na 1953 ambaye alizungumzia mwaka 1929. Ukweli ni kwamba Uislamu ulishazungumzia zana hii kabla ya miaka hii. Hii ni kuonyesha kwamba elimu ya Kiislamu imetangulia wakati. Ni vyema kujiuliza nini kitachosababishwa dunia kushindwa kuendelea kutanuka na hatimaye kuangamia. Ni mengi yameelezwa katika Qur'ani, kwani hii dunia itabomoka kwa muda wa miaka 1000, na hiyo miaka 1000 ndiyo sababu ya siku ya mwisho kuitwa Kiyama, yaani kisimamo cha muda mrefu, kwani siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000 kwa hesabu za binadamu au ya kidunia. Rejea Qur'ani 22 aya 47 na aya 35. Wayastajilunaka bil'adhabi walan yukhlifa Allahu wa'dahu wa inna yawma inda rabbika ka'alfi sanati mimma ta'udun. Na wanakuhimiza kuhusu adhabu wakidai kama wanayosema ni kweli, basi iletwe adhabu hiyo, lakini Mwenyezi Mungu hata halifu ahadi yake, na hakika siku moja kwa Mola wako mlezi ni kama miaka 1000 mnayo hesabu. Naam, ndugu yangu, tumalizie hapa kitabu chetu hichi Badilika Mwisho wa Dunia Unakuja, sehemu ya pili. Tutaendelea sehemu ya tatu. Tafadhali usiache kufuatilia channel yetu hii ili kujifunza kuhusu kitabu hichi Badilika Mwisho wa Dunia Unakuja, sehemu ya tatu, mpaka tumalize kitabu chetu. Itakuwa umeshajifunza mengi juu ya hilo. Tafadhali jifunze na umjuze mwenzio vile vile juu ya hili. Kwa sina cha ziada, niseme tu walikuwa hawajasubscribe na kulike na kushare, tafadhali subscribe na kulike ili tuweze kukijenga zaidi channel yetu hii. Ahsantu.